Bwigane TV niko na Beno Ngasa, mdogo wake na Mrisho Ngasa. Kwa sasa anatumikia klabu ya Tanzania Prison ndani ya viwanja vya polisi hapa Kurasini. Tuzungumze mawili matatu. Beno anatuambia nini safari yake ya soka anaionaje? Beno, mambo vipi?
Fresh inakuwaje kwema kabisa kabisa.
Salama kwema? Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda shwari Mbeya huko poa.
Mbeya wanasemaje? Hebu tusimulie kwanza historia yako ya soka kiufupi kwa wale wasiomfahamu Beno Ngasa.
Wasiofahamu Beno Ngasa, Wasiofahamu Beno Ngasa, Beno ni mchezaji, ni left wing, right wing na inside 10.
Sauti.
Ametokea katika kituo cha Enjoy Soccer Academy ambacho kipo Tegeta. Basi haya. Safari yake ilianzia hapo katika soka na alikwenda Tanzania Prisons, ndio maisha yake ya mpira ya Premier League yalianzia pale.
Bwana, kakako ni Mrisho Ngasa.
Yes.
Ngasa zaidi anakusisitiza nini kwenye soka?
Anasisitiza mengi sana.
Kama yapi?
Kila kitu kuhusiana na masuala ya mpira anasisitiza. Cha kwanza anasisitiza kwanza niwe na discipline, mbali na discipline nijitume, nipambane. Pia anachonisisitiza zaidi ni kwamba niwe makini, nisiwe mtu wa maisha ya nje ya mpira.
Ndio.
I mean niishi maisha ya kisoka zaidi. Yeah.
Hivi kuna maisha ya nje na mpira eh?
Yes, yeah, mengi.
Kama yapi hayo Beno?
Maisha ya nje ya mpira ni mengi sana, kwa sababu ukiondoka nje ya maisha ya mpira kuna maisha ambayo watu wanaishi maisha ya kawaida.
Ndio.
So mchezaji ana maisha yake. I mean kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo mchezaji anabidi avifanye akiwa nje ya mazingira ya mpira na akiwa ndani ya mazingira ya mpira. Kwa hiyo kuna maisha ya nje ya mpira na maisha ya ndani.
Ndio. Bila shaka Tanzania Prison ndio umekaribishwa kwa maana ya kushiriki mashindano ya NBC Premier League kwa mara ya kwanza.
Yes, kwa mara ya kwanza.
Hebu tuambie mapokezi yako ya NBC.
Yote kuaminika na mwalimu ni kujituma mazoezini. Ukijituma mazoezini, mwalimu anakupa nafasi, anakuamini, anakupa.
Kuna wachezaji wapo kama Beno Ngasa kwa saizi wanajikatia tamaa, na safari yako bila shaka haikuwa nyepesi sana mpaka kufika hapa. Unawaambia nini?
Kikubwa ambacho nawaambia ni kwamba wasikate tamaa, wapambane, kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wapambane, wakati wao unakuja. Wapambane zaidi kuhakikisha wanafikia ndoto zao. Mapambano sio rahisi, lakini ukiwa na ndoto zako lazima utapambana kuhakikisha unafika pale ambapo ulitarajia kufika.
Ndio.
Yeah.
Bwana, mchezaji gani unampenda katika NBC soka Tanzania bara?
Wachezaji ninaowapenda ni wengi, lakini zaidi zaidi Max Nzengeli.
Max Nzengeli, role model wako?
Yeah. Ni mtu ambaye namfuatilia. Role model wangu mimi ni Alfani Mrisho Ngasa. Yeah, Mrisho Alfani Ngasa ndio role model wangu mimi. Kabisa.
Bwana, mechi gani toka umeanza NBC Premier League ilikuwa ni historia kwako mpaka sasa hivi?
Mechi ya kwanza kwenye historia kubwa kwenye maisha yangu ya mpira ni mechi ya Tanzania Prisons na Young Africans.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni mechi yenye historia, ilikuwa ni mechi nzuri. Kwanza before kwenda kwenye mechi nilikuwa na maandalizi makubwa sana kuelekea mchezo huu wa Young Africans, kwa sababu mwalimu alikuwa ameniita akaniambia kwamba unatakiwa kuwa na confidence kwa level ufikia na kuamini nitakupa mechi, ukapambane, uhakikishe kwamba unalitetea jina lako, unalitetea Tanzania Prisons.
Ndio.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu, kunako dakika ya 5 Mungu akanijalia nikaweza kuandikia timu yangu bao la kwanza, na ndio ilikuwa kiu yangu kubwa sana kuweza kumfunga Young Africans.
Ndio. Kumfunga Young Africans mbele ya Max Nzengeli pia.
Yeah, wote.
Ni historia kubwa kweli.
Yeah, of course ilikuwa ni historia kubwa sana.
Ndio. Nilikuona ulipata nafasi dhidi ya Simba, mchezo Simba walikuja pale. Bila shaka nilikuwepo, nilikuona. Ulijisikiaje siku hiyo?
Nilitamani pia nifanye vile vile kama ilivyo kawaida yangu. Nilitamani pia niweze kupata nafasi nicheze vizuri, kwa sababu mwalimu aliniamini muda ule, alinipa nafasi na mimi niliamini kwamba nina uwezo kwenda kuisaidia timu yangu kwa muda ule.
Nilipata nafasi. Yeah.
Yeah.
Beno anapenda nini tofauti na mpira?
Napenda muziki.
Kwa nini wachezaji wengi mnapenda muziki tofauti na mpira?
Na muziki just refreshment, kwa sababu muda mwingi tunapata kupumzika, kwa kupumzika kusikiliza muziki just refreshment.
Okay, sawa sawa. Mimi nikushukuru sana, kila la heri.
Asante.
Tumalize kwanza na neno la mwisho. Mchezo wako unaenda kucheza na JKT Tanzania.
Yes.
Maandalizi yako yakoje?
Maandalizi yangu ni makubwa, Watanzania wategemee makubwa siku hiyo. Naamini wataenda kuenjoy soka. Kama ilivyo, naamini wataenda kuenjoy soka. Na nawaahidi wakaribie viwanjani, waje watusupport kama timu, watusupport, wanisupport mimi kama kijana wao ninayekuja kwenye soka. Watusupport Watanzania wote.
Bwana, kila la heri.
Inshallah.
Asante sana.